Tuangazie habari nyingine kutoka Same ambako shirika la bima la taifa NIC mkoani Kilimanjaro lilisema utaratibu wa kutoa elimu juu ya bima ya wakulima waliopo katika mazao ya kimkakati wakiwemo watangawizi wilayani Same watapewa kipaumbele kutokana na zao hilo kuonekana kufanya vizuri kwa sasa. Hivi karibuni shirika hilo lilikuwa likitoa elimu juu ya bima ya mazao katika maeneo mbalimbali, lengo likiwa ni kujenga uelewa na dhana ya umuhimu wa bima katika mazao hususan yale ya kimkakati. Fortuni Mkoni, afisa mwandamizi wa shirika hilo mkoani Kilimanjaro, alisema wanaenda kwa awamu na itakapofika zamu ya Kilimanjaro ni lazima kipaumbele kitolewe kwa wakulima wa tangawizi.
Kuna ukiritimba, yani madai yalikuwa yani yanachukua muda mrefu, kwa hiyo hata huduma zilikuwa zimeshuka.
Kwa upande wake Asifieli Njau, mkazi wa Moshi, alisema wananchi walio wengi hawana uelewa juu ya matumizi ya bima na kwa kadri siku zinavyokwenda ndipo wanazidi kupata uelewa. Alisema ipo haja ya wananchi hasa wa vijijini kuendelea kupatiwa elimu ili kuwa na uelewa wa kutosha na kulima kwa tija zaidi.
Eh. Unajua yawezekana mimi nipo kule kijijini halafu sijui namna gani naweza nikapata bima ya mazao yangu.
Ndio.
Unajua, na bima inatokana na nini? Pale mazao yanapoharibika kusababishwa labda kwa mafuriko au umeotesha shamba zima.
Yes.
Kumbuka labda umechukua mikopo sehemu mbalimbali, halafu umeenda umejikita katika kilimo, lakini yale mazao yameungua au yamepata uharibifu wa wadudu au yamekauka yote mashambani. Kwa kuwa umekata bima, basi fidia unaweza ukaipata.
Unapata fidia. Ni kama unavyokata bima ya gari eh?
Ehe.
Kwamba likipata ajali utapata fidia yako.
Ehe.
Kwa hiyo hata wakulima pengine hii inaweza kuwa ni fursa nyingine mojawapo, na ni elimu ambayo unajua wengi tunaangalia faida kuliko kuangalia nini ambacho kinaweza ikatokea. Maana kuna shida, unaweza ukaweka kilimo chako lakini bado kinahitaji umwagiliaji, mvua zimegoma au mazao yameungua, yameharibika. Sasa kama umekata bima, hii ni fursa, kwa sababu hii itakuwa tena sio juu yako, bali serikali itaangalia inafanyaje ili kuweza kukupa wewe fidia.
Na tukiangalia yote haya yanaelekezwa katika vile vilimo vya mkakati, lakini pia maana yake wamesema wakija mkoani Kilimanjaro wataingia katika zao la tangawizi, na tukiangalia tangawizi hapa maanake nalo lipo katika zao la kimkakati. Kwa hiyo ni swala zima la kuweza kujivunia. Ehe.
Tangawizi zao la kimkakati na tumeona sasa hivi serikali inaangalia sana faida inayotokana na mazao na wakulima katika mwaka 2021. Mimi niseme pia serikali jicho lake limewaangalia sana. Utamwona pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumzia sana wakulima, lakini pia wananufaika vipi, wanafaidika vipi haswa katika zao zima la mkonge. Kwa hiyo tangawizi pia inakuja kuwa zao la kimkakati ambalo pengine wakulima wakiamka wakapata uelewa juu ya hichi ambacho kinazungumziwa sasa hivi inaweza kufika mbali zaidi.
Mm.
Unaweza tukaanza kupeleka na sisi mazao nje. Nakumbuka katika ile siku ya Sabasaba katika maadhimisho yaliyofanyika pale mkoani Tabora, waziri alizungumza sana, ambapo ilikuwa ni siku ya ushirika na kilimo duniani.
Mm.
Alizungumza mengi sana ambayo pengine ile ni elimu ambayo hata sasa hivi watu wataishi nayo, na leo tunakuja na hili kwamba serikali ilizungumzia kuhusu swala zima la bima, ambapo mwananchi sasa yeye ataamua sasa anataka kupata hasara, maana usitegemee kwamba unaweza kulima, umelima na umezoea kwamba unapata faida, inaweza ikatokea.
Hivi kweli kuna mtu atakubali kulima kwa hasara?
Wapo.
Hapana.
Unajua kukubali ni nini?
Eh.
Kukubali ni wewe kutoelewa kile ambacho kinazungumzwa sasa hivi. Na hasara hauwezi kupanga kupata hasara, ila hasara inaweza kupanga kukukuta wewe.
Ehe. Kwa hiyo ni fundisho hilo likitembea na ukilipata basi unaelewa namna gani ya kuweza kuangalia swala hilo na kujiingiza katika swala zima la kukatia mazao yako bima.